Ya, tumejiandaa kwa hizi siku chache na nadhani wachezaji wote wako tayari kwa hii mechi ya kesho. So ni iliyobakia tu kucheza tu mechi.
Sawa. Maswali.
Tunaelewa kama Yanga timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi, makocha wanalipwa hela nyingi, wana washabiki wengi, wana waandishi wa habari wengi. Kwa hiyo focus nyingi iko kwa Yanga. Sisi tunashiriki tu ligi kama mnavyoona wenyewe. So with that said, swali lako, kama unavyosema wewe ni kweli, basi sisi wengine tusingoshiriki ligi. We have to be part of the league. Nadhani kila timu ina nafasi yake, any day chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo it's not a fixed, labda ni opinion yako na lakini sisi tunaiamini timu yetu, tutakuja kupambana, whatever happens happens, lakini hatuwezi kuja hapa with premeditated thoughts thinking that just because wao wanafanya hivi wanafanya hivi, basi kesho automatically itakuwa vile. So huo ndio mtazamo wangu. It's not kama tuwa respect Yanga na respect sana, ndio maana nakwambia ni timu kubwa, wanalipa hela nyingi kwa wachezaji wao kushinda wachezaji wetu, makocha wao wanalipa hela nyingi kushinda sisi, but end of the day mpira lazima udunde.
Sawa.
Kwa hiyo ni timu nyingine ambayo inalipwa hela nyingi, makocha wanalipa hela nyingi, lakini maajabu tukaweza kupata point 3. You know, anything is possible. You know, we believe in tunaamini kwenye wachezaji wetu. Tuko kwenye ligi kushindana. Of course tunajua tuko kwenye nafasi nzuri. So si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu. Talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive now plays a part kwenye mchezo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu.
Swali la.
Yanga rekodi yao nzuri sana. They have a very good record, very good strikers, very good defense. Hawaruhusu magoli mengi, wanafunga magoli mengi, wana wachezaji very dangerous. So obviously lazima tumejiandaa na kudeal na hivyo vitu vilivyosema hivyo. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, siwezi kusema kama itakuwa mechi rahisi, ngumu kama mechi nyingine yote, lakini we are here to fight and we will fight, and after 90 minutes ndio tutajua nani kaibuka na ushindi. So guys, kuna kitu kimoja nataka niongee. Unajua sometimes mimi nawajibu nyinyi kwa sababu maneno mnataka majibu hayo kwenye media. Sisi KMC, sisi Dodoma Jiji, sisi timu ndogo ndogo, we don't get the recognition tuna deserve. All you guys come here is because of Simba and Yanga and maybe Azam. So and all you care about is Simba, Yanga and Azam. Kwa hiyo ningependa sometimes ujio wenu huu sio tu wakati tunacheza na timu fulani na timu fulani, ujio wenu huu uwe na kwa kila timu ipewe same kind of things.
Kwanza hii michezo miwili ambayo tumeicheza of course ni big matches. Kwa hiyo ilikuwa inampa wakati mgumu mwalimu kwenye kuweza kuwasoma wapinzani, sababu wote ni timu kubwa kama tunavyozijua. Azam ni timu kubwa, Singida ni timu kubwa.
kwamba tunaingia nao vipi. Lakini mechi ya kwanza tukuweza kushinda, lakini tuli approach game vizuri sana. Yaani tulicheza vizuri sana. Kila mtu alikuwa amefurahishwa na kiwango ambacho tulikionyesha, although tukupata pointi 3. Lakini pia mwalimu akaondoka tena na mfumo ule ule, tactics zile zile, tuka apply kwenye mechi ya Singida, nafikiri zikafanya kazi. First half tumekuwa tumeongoza goli 2 mpaka mechi imeisha. Kwa hiyo hata mechi hii pia imetufundisha kwamba tuangalie hizi mechi za nyuma zilizopita. Of course nazo zilikuwa big team. Kwa hiyo kuna kitu chengine mwalimu ametuongezea mazoezini, naamini tukiapply kwenye mechi tunaweza tukapata matokeo inshallah.
Shabani, mnacheza katika uwanja wenu wa nyumbani dhidi ya Young Africans. Zungumza na mashabiki wa KMC, zungumza na wapenda mpira wa ligi kuu ya NBC, waalike kuelekea mchezo huu.
Na mimi naomba kuwahamasisha na kuwaomba pia mashabiki wa KMC waweze kujitokeza kuisupport timu yao na wadau wote wa mpira, sababu hii mechi ni kubwa na mechi ni nzuri na mechi ni ngumu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waweze kusapoti timu yao na kuishabikia, sababu hii mechi ni mechi kubwa, na mtu ambaye ataweka jitihada, hizo jitihada ziwe za nje ya uwanja kwa maana kwa mashabiki, na ndani ya uwanja kwa maana wachezaji na viongozi, anashinda mchezo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, kilichobaki ni wao, na siku ya kesho uwanjani basi tuweze kucheza huo mchezo wetu, na Allah atujalie inshallah tuweze kupata pointi 3.
Shukrani sana.
Maana sisi kama KMC tumejiandaa vizuri, maandalizi yetu japokuwa ni siku chache, mechi ziko karibu karibu, lakini tunashukuru Mungu tumepata kucheza mechi ya mwisho ile na Singida, tumepata recover mzuri na session za mazoezi mbili tumezifanya vizuri, hakuna majeruhi so far. Kwa hali ya kempu, timu na technical bench kwa ujumla iko vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya kesho tuweze kuhitimisha kwa kucheza huo mchezo wetu.
Sawa, maswali.
Wachezaji kwanza tuna morali kwa kuwa mchezo uliopita tumeweza kushinda kupata alama 3 na tulicheza mpira mzuri. Kwa hiyo timu kama timu kwa ujumla tuna morali mzuri na hamasa yetu tu kwa kuweza kupata pointi 3 zingine. Of course tunaheshimu Yanga ni timu nzuri, lakini wanaume wanapokutana lolote linaweza likatokea. So mtu ambaye atakuwa amejitoa zaidi, ikiwa ni KMC ikiwa ni Yanga, anaweza kupata matokeo. Kwa sisi tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.